Majina naitwa Hat, in short ananiita Hat. Okay, chenye nataka kuongelea story ya Kindiki. Mimi nataka niambie tu Kindiki ile kitu chenye kiko. Wewe wacha kutishia madaktari. Hiyo ni mchezo ambao unafanya na sisi hatutakubali, maana hii Kenya ni Kenya huru na katiba imepitishwa, watu wanafaa maandamano iko. Hauwezi sema tu wewe unatishia madaktari Kindiki. Ile kitu chenye kiko unafaa uangalie, angalia nini yako. Nini yako umeshindwa nayo. Ukiangalia majeshi watatu wamekufa huko Kongo. Hiyo ni ministry yako imekushinda. Wewe unaenda kuangalia ministry nyingine na yako imekushinda. Ile kitu tunakwambia Kindiki, wewe hiyo sauti unaongeanga sauti ndogo ni kama kale kademu kako ndani ya nyumba. Hiyo tunakwambia Kindiki, hatutakubali. Hiyo mchezo hatutakubali. Hii ni Kenya huru. Hata sisi tunakwambia Mheshimiwa Ruto, wacha kutishia watu. Wacha kusema sijui ati serikali haina pesa. Wacha kusema sijui hata madaktari wakidemonstrate. Mimi na support madaktari wanafaa wa demonstrate. Maana lazima sauti ya madaktari itatokea kwa kudemonstrate. Hautaniambia tu watakuwa wamekaa chini hivi watasikizwa. Hiyo ni mchezo. Sisi tunasema madaktari wa demonstrate, maana wanatafuta haki yao. Na sasa tunakushangaa wewe Mheshimiwa Ruto. Wewe huoni watu wanakufa wengine ukimwi, hauoni wengine wanakufa kansa, hauoni wengine wanakufa gonorrhea, hauoni wengine wanakufa hata kwa Mata Hospital. Yaani wewe ni rais mgani wenye hauna huruma? Hauna huruma na watu wanakufa Kenya. People are dying. People are dying. Ukienda kwa vitanda watu unapata asubuhi mtu ametolewa pale amekufa. Madaktari hawako. Na wewe unakuja kusema ati sijui nini. Wacha nikwambie my friend, usifikiri vile umekuwa rais ati sasa unataka kuongoza watu hivi dictatorship. Hii tumekataa kabisa. Maana watu wanakufa, people are dying. Sasa kama watu wanakufa na hautaki kusikia, wewe unataka nini? Wakati watu walikuwa wana demonstrate wakisema stima sufuria, uliongea vibaya. You are still speaking vibaya. Sisi tunasema hii serikali ya Kenya kwisha, hii serikali ya udanganyifu milele daima, hii serikali ambayo ukiona imemeza mpaka Mudavadi. Angalia kama Mudavadi ameshamezwa, ni kama ile meli imezama. Yeye amemezwa na UDA. Sasa ndio mnakuja kusema ati huyu anaweza kuwa kiongozi wa Waluhya. Kiongozi mgani? Kiongozi mgani mwenye amemezwa? Ni kama mtu akudanganye, wewe lete bibi yako, wewe fukuza bibi yako, na siujiulize na vile anakuambia ufukuze bibi yako, na yeye atakuaje? Huyu ni mtu anakuchezea. Mimi nakwambia, niliwaambia Ruto ni mdanganyifu na atazidi kudanganya watu. Hiyo kitu tukubali. Maana sisi tunasema Mudavadi umekosa. Hauwezi danganywa na unauza chama. Hiyo ni kama kuuza bibi yako bwana. Hiyo ni kama kuuza bibi yako kwa mtu mwingine. Hiyo ni tabia mbaya, Waluhya tutafuata hiyo, na Waluhya tumekataa, na Waluhya tutakubali kitu kama hiyo. Asanteni.